Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Bi Mumina Bonaya ametoa hakikisho kwa wakazi wa Oldonyiro kuwa zoezi la kufanya eneo hilo kuwa kaunti ndogo itatimizwa kama ilivyokuwa ahadi, huku akikashifu wale ambao anasema nia yao ni kueneza siasa zisizo na manufaa kwa wakazi wa gatuzi la Isiolo.
Wakati mlituchagua, mliamka asubuhi na mapema mkasema tunachagua viongozi wa kupeleka bunge wa National Assembly. Mlitutuma kwa serikali kuu, na hii nchi vile mpangilio imefanywa, tuko na serikali ya county ambayo inaongozwa na governor, na tuko na serikali ya national, serikali kuu ambayo inaongozwa na His Excellency William Samoei Ruto. Na ukiangalia vile maendeleo inafanywa, budget ya Kenya, budget ya nini? Ya Kenya, 85% of our budget inabaki wapi? Serikali kuu. Na hiyo inamaanisha nini? Sisi wale mlitutuma National Assembly tuko na jukumu ya kushughulikia hiyo 85% iweze kufika kwa kaunti yetu. Na kama tunatumia akili yetu sawasawa, inamaanisha haina maana turudi kupigana na viongozi wengine kama MCAs na governor kwa ile 15% inaenda kwa 47 counties. If we are to use our time well and our energy directed to the right place, ni kuenda kupigana kwa National Assembly tuweze kupata our cake ya ile 85%. Na nafikiri kwa wale mlichagua kutuma National Assembly, by now mnajua nani ameelewa hiyo assignment na nani hajaelewa. I don't need to emphasize. But on my part, I want to mention a few things ambaye zimeweza kufanywa na hiyo 85% mlitutuma. Kwa sababu we have no business kukorogana juu ya 15% because hiyo already ishafika, iko nyumbani. Ni kazi ya MCAs kuhakikisha mpangilio imefanywa vizuri na kazi imefanyika. Na nafikiri hawa MCAs ukiwaangalia hiyo kazi wametosha. So there is no point sisi kurudi kusumbuana na wao, na tunajua kazi nyumbani na kazi inaendelea. About the 85%, I just want to mention a few things specific to Oldonyiro sub-county. Na nitaanza na mambo ya sub-county yenyewe. Watu wengi wameongelea mambo ya sub-county with a lot of passion, with a lot of emotions, with a lot of disappointment. But mimi nikirecall ile safari tulianza na ile kupigana tunapigana mpaka leo kuhakikisha sub-county ya Oldonyiro imekuwa operationalized, I am so confident. And I think last time niliongea kwa bunge, tulisukuma our minister Murkomen afanye commitment mbele ya bunge ya kwamba by end of this financial year the Oldonyiro sub-county is in place, operationalized and working for Oldonyiro people. Na hiyo commitment bado iko, haijabadilika. But what I want to remind watu wa Oldonyiro ni kwamba ile safari tulitoka, ile safari tulianza kufikia mahali tumefikia, ilikuwa safari ndefu sana. We are at the tail end. Huwezi kula ng'ombe nzima ushinde kukula mkia, si ndio? Imebakia tu mkia, na hiyo mkia tutafikia. And if I can recall, wakati tulikuwa tumeanza hii safari, Mheshimiwa Lemantile, unakumbuka tukienda Merti, ilikuwa inavisitiwa na wakati hiyo PS Kibicho. Mimi uliniletea barua, nikasimama mbele yake nikamwambia si tunataka Oldonyiro sub county, na ikafanyika hiyo mwaka. Kwa hivyo watu wa Oldonyiro, msikufe roho, sisi tuko na nyinyi kwa hiyo safari 100%. In fact, kama kuna mtu halali kwa hiyo safari ya kuhakikisha Oldonyiro imekuwa launched ni mimi na governor hapa. Tujai pumzika, na Mheshimiwa Samal pia ako kwa hiyo safari na sisi. Mara nyingi tumetembea kwa ofisi kuhakikisha imefanyika. Na kitu kidogo tu nataka kusema juu ya sub county ni kwamba watu wetu wasikuwe na mindset ambaye ni anti-development.
What do I mean by that? The more sub-county we get, the more sub-locations we get, the more locations we get, the better for us. Kwa hivyo mtu yoyote asiwadanganye aseme sub-county is about grabbing land ya watu wengine. No. A sub-county is about bringing services closer to the people. It has nothing to do with land issue. It has nothing to do with the boundary. Kwa hivyo mkisikia kuna siasa kama hiyo, mjue tu ni wale anti-development ndio wameanzisha hiyo siasa. Na sisi kama viongozi ambaye tuko focused na tuko progressive, we don't support that kind of politics. Kitu ya pili ni mambo ya elimu. Mimi singetoka hapa mpaka niongelee mambo ya elimu. Wakati tuliingia hii county kama viongozi wenu, tulipata masomo yetu ikiwa chini kabisa. Watoto wetu wale tulikuwa tunapeleka university walikuwa wachache sana. Mimi nikiwa CAS Education tulikuwa tunapeleka less than 50 students to university. Right now as I stand here, last year 2023, sorry, 2024, tulipeleka over 600 students from this county to the university. Kwa hivyo hiyo si kazi yangu pekee. It is teamwork from teachers, from parents, from school heads, watu wote pamoja na wazazi. Mimi nawashukuru sana wazazi kwa kushikilia mambo ya masomo vile inatakikana, na nawahimiza watu wa Oldonyiro, nawahimiza hivi, pelekeni wasichana shule. Mnanisikia vizuri? Musipeleke vijana na mwache wasichana nyumbani. Pelekeni watoto wote shule, mtakuja kufaidika baadaye. Na mambo ya kupoza wasichana waolewe mapema pia ikome. Hiyo ndio ile mambo naomba katika education sector. Ile mambo tunaendelea kufanya ya promotions za walimu. Najua juzi kulikuwa na msukosuko kidogo, TSC ilisukumwa kwa ukuta. Ile mambo tulipata wakapunguza kidogo. Lakini ile promotion ilipunguzwa. Nataka kuambia walimu, msikufe moyo. We are still there, we will fight for you na mtapata promotion in the next lot. Kwa hivyo don't give up. Na nataka kutaja pia hapa staffing when it comes to walimu kuletwa kwa shule hapa. Nafikiri we've really improved on that. Shule zetu sahi wako na walimu tosha. Primary it's 100% covered. 100% covered. Ile mahali bado tuko na gaps ni secondary schools. Na hata hiyo tunahakikisha wale tunasukuma kupewa barua kupitia sisi wanapostiwa wapi? Hapa. Si ndio mwalimu? They are coming back here. Mimi mwenyewe kupitia effort yangu zaidi walimu 15 kutoka Oldonyiro nimewachukulia barua na wamepostiwa hapa hapa. Kwa hivyo we will continue addressing the gaps that are there. Hii mambo yote nataja ni ya national government. Mambo ingine ni mambo ya power connection. Vile mnajua kwa muda mrefu sana Oldonyiro tulikuwa tunaimbiwa tu mambo ya connection ya stima, mnaimbiwa mpaka sisi tulifanya campaign na hiyo tukasema tunawaletea stima na tukaingia kwa ofisi. Immediately tuliingia kwa ofisi, tulishikana na governor na Mheshimiwa Samal, tukaenda ofisi ya REREC, tukapata kulikuwa na changamoto hapa Oldonyiro, stima iko imefika vile inatakikana. Tukafanya hiyo request, team ikatumwa hapa kuangalia where the problem was. Team ikaangalia vizuri, wakarudi Nairobi na report. Hiyo report ndio ilitumika ku unlock stima ya Oldonyiro ambaye ilikuwa imestall for many years na ikakuwa tool of campaign by politicians. Tuliweka stop to that. But the good thing, we saw somebody else launching it, which is okay. But kazi tulifanya. Na hatuna maneno na mwenye anakuja kulaunch. Bora tu stima imefika wapi? Oldonyiro. Na hatukuachia hapo. We went ahead to engage REREC last week, 2 weeks ago. Team ya REREC imekuja hapa, site handover ya Kipsing connection yake imeanza. Contractor is now on the ground. Very soon pia Kipsing itakuwa connected. Ni maendeleo ama si maendeleo? Haya, mambo ingine.
Mambo ya network connection tuliingia na tukasukumana nayo. Longopito is connected, true or false? As we are speaking here, tendering ya Rumate imeisha. So mtapata mkikuja kujengewa booster kama hiyo ya Longopito very soon. Mambo ingine ni hii barabara ya Isiolo Kipsing. Nafikiri kazi imeanza. Juzi wakati nilitembea hapa kuja kufanya empowerment ya wamama, I talked about that road na nikawaambia kandarasi imepeanwa na itakuja kufanywa, na hiyo naye imeanza. A month or so ago, restocking ilifanyika hapa from national government. Iko wale walipata mbuzi. Kunayo walipata mbuzi? Hebu mnionyeshe na mkono, kunayo? Haya, hiyo naye ni kazi ya kutoka national government ambaye tulisukuma. Na kuna second phase of the same restocking itafanyika the next financial year. Jameni, hiyo ni mambo serikali kuu imefanya. Kwa hivyo serikali ya William Samoei Ruto inafanya kazi vile inatakikana. Hii kelele ingine ya kando kando msisikize, sio kelele ya kutusaidia sisi. Vile tu ile kelele tunaona kwa kaunti haitusaidii, hata hiyo ya national ya kando si ya kutusaidia. Kwa hivyo msihusike hata kidogo.
Mumina Bonaya alisema haya wakati wa kuhutubu kwenye hafla ya Madaraka iliyoandaliwa katika kaunti ndogo ya Oldonyiro.
Mambo ya ofisi yangu ya NGAAF. So far, hiyo pesa ni kidogo, lakini so far Oldonyiro zile kikundi imefaidika kutoka pesa ya NGAAF tangu niingie kwa ofisi ni 25. Jameni, si nimewapea haki yenu? Hizi hema pink pink unaona hapa is part of the group yenye wamesaidika. Kwa hivyo sijawaacha hapo pia. Na mambo ya bursary, bursary yangu kwanza, sometimes I feel ashamed to talk about it because ni kidogo sana jameni, hata sitaki kuongea about it. But hata ikiwa kidogo, nilisema Oldonyiro lazima wapate share yao. And if I give you the data, wale wamepata bursary ya ofisi yangu since niingie kwa ofisi, both high school and college ni 234. Na kama mnataka hiyo data, Alex ako hapa. Alex, you can provide the data. Finally, there is another empowerment phase. Nitakuja Oldonyiro, wale wanafeel wameachwa nje, we will include you.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka Oldonyiro, langu jina Wajombi Kamachu.